Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni PTV Tanzania.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Eh bwana, mimi Kingwendu naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.
Hello, my name is Angel Nyigu, unaangalia PTV Tanzania.
Lingo la sana, unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania? Usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.
Mtazamaji, kama mnavyoona ni kwamba watu ni wengi ambao wamefika katika eneo hili kwa ajili ya kushuhudia tukio muhimu kabisa la ndoa ya mwenyekiti wa chama cha TLP Dr. Augustine Mrema ambaye leo amefunga ndoa na mke wake Doreen. Ni kwamba kama unavyoona hapo mbele ni kwamba mwanamke anatamka maneno ambayo ni ushahidi tosha kabisa mbele ya watu ambao wamefika katika kanisa hili kwamba kwa sababu unapokuwa unafunga ndoa lazima kuna maneno unaapa. Kwa hiyo mama huyo unayemuona hapo ambaye ndio mke wa mzee wetu hapo Mrema, huyo mama anapata kiapo, kuna maneno ambayo anatamka hapo kwa ajili ya kujenga ushahidi mbele ya watu ambao wamefika katika kanisa hili. Watu ni wengi sana ambao wamefika katika tukio hili kwa ajili ya kushuhudia harusi ya mzee wetu Mrema na mke wake Doreen ambayo inafungwa leo tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 2022. Watu hawakutegemea kwa sababu mzee wetu alipotangaza kwamba atafunga ndoa na mwanamama huyu Doreen, watu wengine wakasema kwamba mzee wetu labda anatania, lakini leo mzee wetu ameamua kuweka wazi na kuonesha kabisa hadharani na kuja moja kwa moja kanisani kwa ajili ya kufunga ndoa ama pingu za maisha. Ukipita pita mitandaoni kuna watu wengine wanasema kwamba mzee wetu ungevumilia ukakaa peke yako, lakini kuna watu wengine wanazidi kumpongeza mzee wetu kwa kufanya uamuzi mkubwa kama huu, kwa sababu uamuzi kama huu inahitaji moyo sana, kwa sababu mzee wetu ametafuta msaidizi wake ambaye atakuwa anamfulia nguo. Mzee wetu amemtafuta mtu ambaye atakuwa anampikia. Kama mnavyoona mwanamama anatabasamu, mwanamama anaonekana kabisa alikuwa anampenda mzee wetu tangia zamani, na mzee wetu anaonekana kabisa anampenda sana huyu mama, huyu bi mkubwa. Kwa hiyo wote wamekutana wanapendana, wote wamekutana wanapendana. Kama mnavyoona hapo wamekubaliana kwamba leo wanavishana pete kwa mara ya kwanza kabisa, na ndio maana watu ni wengi ambao wamefika katika tukio hili. Mtazamaji, na wewe popote pale ulipo unapotizama picha hizi au unapotizama tukio hili basi ni muhimu sana ukatoa maoni yako. Unaonaje ndoa hii ama unaonaje kapo hii ambayo imependeza kweli kweli? Nimepita pita kwenye ukurasa wa Instagram wa Juma Lokole. Juma Lokole anasema kwamba ni jambo jema sana mzee kafanya uamuzi mzuri, lakini nimepita pita kwenye kurasa nyingi za Instagram watu wanazungumza maneno mengi sana, lakini pia mtazamaji, na wewe endelea kutoa maoni yako kwa jambo ambalo unaliona hapo ama tukio ambalo unaliona hapo ambalo mzee wetu leo ameamua kufanya uamuzi mkubwa sana, kwa sababu kufunga ndoa ni uamuzi mkubwa sana. Kufunga ndoa ni uamuzi mkubwa sana ambao mzee wetu ametafakari, akakaa na familia yake, watoto, ndugu, jamaa. Baadaye wakampa ruksa kwamba mzee wetu ni jambo jema la kuweza kumtafuta mwenza wako, na hatimaye leo tunaona kabisa udhihirisho. Huu ndio udhihirisho kabisa mbele ya watu. Huwezi kufunga ndoa sehemu ya siri siri. Ndoa lazima ifungwe hadharani kabisa kama hivi, watu waone kwamba mzee wetu amefunga ndoa. Hii ni ndoa hadharani, ndoa hadharani kabisa, ndoa wazi wazi. Ndoa hii haijafungwa kinyemela, ndoa hii haijafungwa kinyemela, ni ndoa ambayo imefungwa katika kanisa kabisa, ni ndoa iliyofungwa kanisani. Kwa hiyo mambo ni wazi, mambo ni wazi wazi, mambo ni hadharani kabisa. Bwana, nitakwenda kukusomea maoni mbalimbali ambayo watu wameandika kwenye ukurasa wetu wa Instagram. Naona kuna mwanadada anaitwa Asha. Asha kama Asha anasema yuko Mbagala za KM, anasema kwamba nampongeza mzee wangu Mrema kwa uamuzi ambao ameufanya kwa kumtafuta mwenza wake. Lakini pia naona kuna comment ya jamaa anaitwa Bichwa Francis, Bichwa kama Bichwa Bicho anasema kwamba yuko Mwanza Nyegezi, anasema kwamba anampongeza mwanamama ambaye amechukua uamuzi mzito kama huu kwa ajili ya kwenda kuanza maisha mapya na mzee wetu ambaye sasa hivi unayemuona hapo amependeza kweli kweli. Kwa hiyo lakini naona kuna comment ya jamaa anaitwa Juma John. Juma John anasema yuko Singida. Bwana, nimependezwa sana na kapo hiyo kwa sababu mzee wetu anaonekana mzee alikuwa mpweke kweli, lakini pia mwanamama inaonekana alikuwa na shida na mwanaume, na ndio maana leo hii wameweza kukutana. Haya bwana. Lakini pia naona kuna comment ya mwanadada anaitwa Aisha. Aisha anasema yuko maeneo ya Mbezi. Anasema kwamba mzee wangu Mrema umefanya jambo jema sana, na mimi pia nimeenjoy kweli kweli kuona kapo hiyo, basi itakuwa good sana. Tuendelee kuwaombea, Mungu awabariki katika ndoa yao. Lakini pia naona kuna comment ya mwanadada anaitwa Zuhura. Zuhura anasema yuko Mwanza, anasema kwamba nimependezwa sana na kapo hiyo, bila shaka Mungu awatangulie katika ndoa yenu, huenda baadaye mambo yakawa ni mazuri kweli kweli. Lakini pia naona kuna bwana, naona kuna comment hapa, ya jamaa anaitwa Bakari. Bakari anasema kwamba yuko Temeke, Dar es Salaam. Anasema kwamba bwana, nimependezwa sana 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 na hiyo kapo ya wazee wangu ambao wameamua kumalizia uzee wao. Mambo ni mazuri kweli kweli ambayo yanaendelea kwa sasa. Basi ni jambo jema sana. Lakini pia naona kuna comment ya jamaa anaitwa Johnny. Johnny kama Johnny anasema yuko wapi hapa maeneo ya Kimara Temboni, Kimara Temboni. Anasema kwamba bwana, mbona mzee wangu kama umechelewa kuoa hivi? Bwana, kila mtu ana mtazamo wake bwana. Lakini pia naona kuna comment ya mwanadada anaitwa nani? Zuhura tena wa wapi tena Zuhura anasema kwamba yupo wapi hapa Tegeta. Zuhura kama Zuhura anasema yuko Tegeta, anasema kwamba nampongeza huyo mwanamama kufanya uamuzi mzito kwenda kumhendo ama kuendelea kumtunza mzee wetu Mrema, kwa sababu anaonekana ni mzee ambaye umri wake umeenda sana. Kwa hiyo sasa hivi anakwenda kutunzwa na mwanamama, basi ni jambo jema sana. Lakini pia naona kuna comment ya mwanadada anaitwa Esma. Esma anasema yuko Sinza, anasema kwamba nimefurahishwa sana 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 ama nimependezwa sana kuona kapo hii inafunga, kuona kapo hii inaonekana imependana kweli kweli. Haya bwana Esma. Lakini bwana, naona kuna comment ya jamaa anaitwa Mario. Mario anasema yuko pale wapi hapa Makumbusho. Mario anasema yuko Makumbusho, anasema kwamba bwana, mimi maoni yangu ni kwamba hao wazee basi watulie, kama kweli wameoana basi ndoa yao itulie, tusitake tena tusije tukasikia kwamba wamepigana, si mara huyu kamwacha mwenzake, mara huyu kamkimbia mwenzake. Basi hayo mambo basi tunaomba yasiwepo. Lakini pia naona kuna comment hapa ya jamaa anaitwa nani huyu, anaitwa nani sijui JJ nani sijui, anasema kwamba bwana, kapo hiyo Mungu aijalie imalize mwendo salama. Mambo ni mengi kweli kweli. Lakini pia mtazamaji, na wewe una nafasi kubwa ya kuweza kutoa maoni yako hapo chini. Unazungumziaje baada ya kuona kapo hii ambayo inaonekana hapo mzee wetu Mrema na huyu mwanamama Doreen Mrema wanakwenda kuanza maisha mapya? Basi Mungu awatangulie sana ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa mjini, ama sio?
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni PTV Tanzania.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Eh bwana, mimi Kingwendu naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.
Hello, my name is Angel Nyigu, unaangalia PTV Tanzania.
Ni lingo la sana, unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania, usisahau kusubscribe. Si nimeelewa? Si Kiingereza nimepatia? Si Kiingereza hicho?